Ah, kumbe kuna kuzidishiwa siku za kukaa duniani kwa sababu ya jambo fulani.
Kwa raha. Amen.
Dasifa, soma kitabu hicho.
Naam. Hii ni Danieli sura ya 4 nasoma.
Sijirushi mtandaoni, nasoma Biblia.
Ah, nikusomee maana yake nikuelimishe.
Mm.
Ah, okay, sawa, hamna shida. Na kusomea basi Danieli sura ya 4 na ule mstari wa 27 unasema hivi: Kwa hiyo e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako, ukatende haki, ukaache maovu yako, kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata na kuzidishiwa siku zako za kukaa raha.
Eh?
E, yaani uache maovu yako, alafu baada ya kuacha maovu yako uwahurumie maskini.
Ina maana naweza nikazidishiwa. Kwa hiyo Sifa, unaweza ukaniambia mimi ni mwovu.
Ah, ah.
Unaacha kuhukumu.
Mama, mimi nasoma Biblia. Unajua Biblia inanyoka moja kwa moja, ikishasoma na kuchoma moja kwa moja. Kwa hiyo niliposoma umejisikiaje?
Kwa hiyo inanichoma kwamba mimi mwovu.
Kwani mimi nimesema ikuchome? Wewe umesikiaje mama? Mimi nimesoma tu hapo.
Ah, nimeelewa kwa sababu mimi sio mfalme.
Eh,
Asante Mungu, nimeponea hapo, sio mfalme.
sio tu mfalme mama, mtu yeyote yani hapa mimi nimewasomea wote. Wote yani wote. Si umesema haturekodi? Nimewasomea wote wanaosikiza, majirani wanaosikia nje nje huko.
Eh, sirushi mtandaoni.
Eh, usirushe mama, usirushe, tutakuwa tunaangalia tu wenyewe kwenye simu.
Kwa sababu ni vibaya sana kujirekodi rekodi kujituma tuma.
Ehe, kwamba ukatubu dhambi zako, wahurumie maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Kumbe unaweza kukaa siku nyingi ambazo hazina raha.
Hilo neno linachoma, ila neno linachoma kuwahurumia maskini, sio kuwabeba matajiri, sio kuwabeba wenye fedha, kuwahurumia maskini.
Ah, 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 ah. Hapana, kuwahurumia maskini. Ndiyo mama.
Hilo neno linachoma hilo. Eh, kama unaelewa.
Si nimesema nilikuwa sikusomei wewe mama. Nilikuwa nasoma tu kujifurahisha eh.
Ah, mimi nashukuru.
Kwa hiyo sikuchome wala vyovyote. Nilikuwa sikusomei wewe. Nilikuwa tu nasoma najifurahisha.
Ila linanichoma sasa kama nashindwa kuwahurumia, linanichoma sasa mimi.
Nafanya mazoezi tu ya kusoma. Wewe umeniambia nisome Biblia. Basi jitahidi, achana nalo, nilikuwa sikusomei wewe, sawa?
Kwa hiyo limeandikwa kwa sababu ya nini humo ndani?
Ni watu, mimi ni watu wote, yani wote, wote kwenye dunia, wote. Sikusomei wewe hata. Halijakulenga wewe. Ah, ah.
Sasa hapa tumekaa na watu, tumekaa na mimi.
Ah, si kwenye simu mama. Si nilikuwa nafanya mazoezi ya kusoma hapa. Ngoja nitafute simu pengine nisome, ila panatosha
Ah, ah, panatosha. We. Haya maneno yanachoma utafikiri Mungu kuwahurumia maskini. Huenda siku zako zitaongezeka za kukaa raha.
za kukaa raha. Sio tu siku, sio tu siku. Kama unaweza kuwa na siku nyingi ambazo kumbe hazina raha kwa sababu ya matendo mabaya. Halafu mwingine akawa na siku chache.
Kwa sababu ya unakosea unaowahurumia.
Ndiyo, unahurumia labda wenye uwezo badala ya kuwahurumia maskini ambao na wa kuwatazama, kama ilivyosema kwenye Isaya 1:17 kwamba watetee wanaonyang'anywa haki zao, yatima, wajane. Ujifunze kutenda mema.
Unaanza tena maandiko mengine, tafadhali natosha.
Ehe. Haya basi, ngoja mimi nisome mwenyewe.
Mm.